Asilimia 99.93 na wanaume asilimia 99.91. Hali kadhalika kwa kuangalia ubora wa ufaulu ambapo tunazingatia ufaulu kwa madaraja ya kwanza, la pili na la tatu, pia hakuna tofauti kubwa, kwani wanawake wana ubora wa ufaulu kwa asilimia 99.36 na wanaume asilimia 99.44. Kuhusu ufaulu kwa tahasusi, takwimu zinaonyesha kuwa waliofaulu kwa kupata daraja la kwanza na la pili kwa tahasusi za lugha, sayansi jamii, biashara na uchumi ni zaidi ya asilimia 94 na kwa tahasusi za sayansi asilia ni asilimia 79.4. Hata hivyo, kwa kuangalia idadi, watahiniwa waliopata daraja la kwanza na la pili ni wengi zaidi katika tahasusi za sayansi asilia ambapo ufaulu kwa division 1 na 2 ni watahiniwa 31,386 ikifuatiwa na tahasusi za sayansi jamii zenye watahiniwa 30,126. Kwa tahasusi za ualimu wa masomo ya sayansi na biashara, takwimu zinaonyesha kuwa watahiniwa waliopata madaraja ya kwanza na la pili ni 15 tu ya watahiniwa wote, kwani asilimia 67 katika tahasusi hizi wamefaulu kwa daraja la tatu. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa ubora wa ufaulu kijumla umeongezeka mwaka huu, takwimu zinaonyesha kuwa hata kama tutaangalia matokeo haya kitahasusi, utaona kuwa ubora wa ufaulu umeongezeka kwa tahasusi zote. Tahasusi za sayansi jamii ndio zimeongoza kwa kuwa na division 1 nyingi zaidi kwa watahiniwa 18,273 sawa na asilimia 58.2, na hili ni ongezeko la asilimia 14 ikilinganishwa na mwaka jana. Tahasusi za sayansi asilia zinafuatia kwa kuwa na idadi kubwa ya watahiniwa waliopata division 1 ambao jumla yao ni 13,215 sawa na asilimia 33.4. Kwa tahasusi za sayansi asilia idadi ya waliopata division 1 na 2 ni 6,606 sawa na asilimia 87 kwa PCM, 11,928 sawa na asilimia 80 kwa PCB, 10,787 sawa na asilimia 76 kwa CBG na 1,188 sawa na asilimia 87 kwa PGM. Aidha, wapo 112 sawa na asilimia 85 kwa tahasusi mpya ya PMC ambayo ina somo la computer science. Ubora wa ufaulu kwa tahasusi zote za sayansi asilia umeongezeka isipokuwa kwa tahasusi ya PMC ambapo ufaulu umeshuka kwa asilimia 4 ikilinganishwa na mwaka jana. Kuhusu ufaulu wa tahasusi za lugha, takwimu zinaonyesha kuwa tahasusi zote zimefanya vizuri. Aidha, tahasusi ya HKL yenye masomo ya History, Kiswahili na English Language ambayo ndiyo yenye watahiniwa wengi zaidi kuliko zote ina jumla ya watahiniwa 14,418 sawa na asilimia 95 waliopata division 1 na 2. Kuhusu ufaulu wa tahasusi za biashara na uchumi, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa tahasusi zote tatu za EKA, EGM na HGE zimefanya vizuri ambapo watahiniwa waliopata division 1 na 2 ni 1387 sawa na asilimia 94 kwa EKA, 5138 sawa na asilimia 93 kwa EGM na 6647 sawa na asilimia 96.4 kwa HGE. Kuhusu ufaulu wa tahasusi za sayansi jamii, tahasusi zote tatu za HGK, HGL na GKI zimefanya vizuri kwa ubora wa ufaulu kuongezeka, ambapo kwa tahasusi zenye watahiniwa wengi, watahiniwa waliopata division 1 na 2 ni 16,429 sawa na 98.4 asilimia kwa tahasusi ya HGK na 13,662 sawa na 93.2 asilimia kwa tahasusi ya HGL. Kuhusu ufaulu wa shule katika makundi ya umahiri, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya shule zote 929 zenye matokeo ya mtihani huu, jumla ya shule 710 sawa na asilimia 76 zimepata wastani wa daraja C ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Aidha, shule zilizopata wastani wa daraja A, B na C zimeongezeka kwa asilimia 6 kutoka idadi ya shule 709 sawa na asilimia 81 mwaka jana hadi kufikia idadi ya shule 810 sawa na asilimia 87 mwaka huu. Aidha, hakuna shule yenye wastani wa daraja S au F. Kuhusu ufaulu kimasomo, Takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa masomo yote yana watahiniwa waliofaulu kati ya asilimia 97 hadi 100 isipokuwa somo moja la BAM, Basic Applied Mathematics, ambalo watahiniwa wamefaulu kwa asilimia 78. Aidha, ufaulu wa somo hili la BAM umeendelea kuimarika ambapo kwa mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 9. Aidha, niwakumbushe mwaka jana 2023 takwimu zinaonyesha kuwa somo hili pia liliimarika kwa asilimia 10. Kwa upande wa somo la Advanced Mathematics, takwimu zinaonyesha kuwa ndiyo somo ambalo watahiniwa wake wengi zaidi kiasi cha asilimia 13 wamepata grade A kuliko masomo yote yaliyotahiniwa katika mtihani huu wa kidato cha sita mwaka 2024. Watahiniwa zaidi ya asilimia 66 katika masomo ya History, Geography, Kiswahili, Advanced Mathematics, Economics, Commerce na Accountants wamepata ufaulu wa gredi za juu ambazo ni gredi A hadi C sawa na alama 60 hadi 100. Aidha, kwa masomo ya General Studies, English Language, Physics, Chemistry, Biology, Agriculture na Education watahiniwa zaidi ya asilimia 50 wamepata ufaulu wa gredi za wastani ambazo ni D na E sawa na alama 40 hadi 59. Masomo ya lugha ambayo ni French language, Chinese language na Arabic language yana ufaulu mzuri ambao ni kati ya asilimia 96 hadi 100, japo idadi ya watahiniwa katika masomo haya ni kati ya watahiniwa 43 hadi 251 ambayo kimsingi ni idadi ndogo. Ndugu waandishi, kwa upande wa mtihani wa ualimu kwa ngazi ya cheti na diploma, takwimu zinaonyesha kuwa kwa mtihani wa ualimu daraja A